Unaweza ukawa una kipawa, ni kweli umesoma, lakini kwa taarifa yako ukisoma leo ukigraduate, wewe ni yesterday's graduate. Ukimaliza leo chuo, wewe umemaliza jana, kwa sababu siku unamaliza siku hiyo hiyo kuna watu wanavumbua vitu katika ile eneo la kipawa chako. Kuna watu wamefanya tafiti, wamegundua mambo mengine mapya, na kuna new invention katika lile eneo. Sasa wewe umesoma, una degree ndiyo ya mziki, lakini degree yako ni ya mwaka jana. Leo kuna vitu vingi vimevumbuliwa. Unatakiwa kila siku uwe na ratiba, uwe na mpango wa namna gani nitafanya leo ili nikisogeze kipawa changu hatua moja, nikisogeze kipawa changu kwenda mbele, nikiongezee thamani. Usikubali kupoteza muda. Tuna kizazi ambacho hakijali muda, kizazi ambacho kimejaa malalamiko, lakini ukikitazama kinapoteza muda, kinapoteza muda kwa mambo ambayo hayaongezi thamani ya ule wito mkuu ambao yule mtu anao, hayaongezi thamani ya ile kazi, ile zawadi ambayo Mungu alimwekea ndani aje kuisevu kwa wanadamu. Anakaa anapoteza muda, hana ratiba, hana mipango. Nitakuja kuongea siku nyingine kuhusiana na umuhimu wa mipango katika kufanikisha kipawa chako, lakini leo acha itoshe tu ujue kwamba ili uweze kuhakikisha unatumia kipawa chako na kipawa kinakuongezea thamani, unaongezea ushawishi na kipawa kinakufanya uongoze katika lile eneo la kipawa chako. Lazima ukusudie kufanya mambo yanayoboresha au yanayoongeza thamani ya kipawa chako kila siku. Ingia YouTube, angalia video inayohusika na kipawa chako. Angalia TV inayohusika na kipawa chako. Angalia, soma vitabu vinavyohusika na kipawa chako. Sikiliza mziki unaohusika na kipawa chako. Tazama vipindi kwenye TV au kwingineko vinavyoboresha kipawa chako. Tembea, fanya ushirika na watu wanaokuongezea thamani kipawa chako. Msindikize mtu, kaa na mtu ambaye anaongeza thamani kwenye kipawa chako. Usikubali kukaa na watu ambao wako off kabisa na kipawa chako, wanaongea mambo ambayo hayaongezi thamani ya kipawa chako. Utakuwa unajipotezea fursa ya kuboresha na ongeza thamani ya kile kipawa, na ukipoteza hiyo fursa, maana yake umepoteza pia nafasi ya kuongeza ushawishi wako katika ulimwengu huu. Kumbuka, kipawa chako ndiyo ushawishi wako.